Bana, leo hii tunaanzia na familia ya Mzee Haruni ikipata zao breakfast. Sasa Mzee Haruni anakuambia anataka kwenda kazini mara kwa mara, ila anashindwa kwa sababu anachelewa kuamka na anatoka hapo mchana. Mke wake anambia, mume wangu, huna haja kwenda mara kwa mara kazini, watakuwa ndio mara moja mara mbili kwa wiki. Sasa bidada Merali akampigia simu Rachi kumshukuru kwa kumletea nguo. Na bwana mkubwa sasa akanajibu kwa kuzugazuga kwamba anaongea na mteja. Kumbe swala zima lile bidada Zaidi alikuwa analisikia na kumuuliza ulikuwa unaongea na nani? Akasema hivi, nilikuwa naongea na mteja. Akaanza sasa kumzingua Zaidi, akaanza kumzingua bwana mkubwa Kema, akamwambia hivi, sikiliza sasa hivi Kema, huna lolote sasa hivi, nafasi yako imechukuliwa na bwana mkubwa Mahiri. Mahiri nafasi nao akapata kufika, mbona mmechelewa? Ambia hivi, tulikuwa na mambo sawa na Ugur. Baada ya pale sasa Kema akaanza kumzingua bwana mkubwa Mahiri kwa kumwambia kwamba unaenda wapi wakati wewe kila kitu cha mazani jana na Zua. Akamwambia sikiza, mimi na kikao kingine. Kwa hiyo akaondoka pale Rachi, Mzee Haruni pamoja na bwana mkubwa Mahiri. Sasa upande wa pili Dogo Janja Ali anavimbishwa, anavimbiwa na bwana mkubwa Nekmi kwa gari la kukodisha. Bidada Iyad anapagawa na kuondoka na Nekmi na gari la kukodisha. Sasa upande wa pili Kema anamfuata bidada Asiye kumweleza ya jana iliyotokea. Gusa anapata kuwaona. Gusa anatamani kujua kuna nini katikati yao. Sasa Kema anamfuata bidada Asiye na kuanza kumwambia sikiliza, jana nimemshuhudia huyo mwanaume anaona bonge la bwana, ni mshenzi kabisa, nimemshuhudia, mpe talaka. Na kwamba umemshuhudia amefanya nini? Anambia, nimemshuhudia anapigana mabusu na Zua. Zua si yule mwanamke rafiki yangu, mke wangu, foka foka. Huko akimlazimisha bidada Asiye aachane na Mahiri, lakini Asiye anamwambia sikiliza, hili swala letu ni la kwetu sisi wenyewe, faragha zetu hazihusiani na sisi, mimi na wewe. Tafadhali nakuomba fanya maisha yako na sisi utuache na maisha yetu. Sasa bwana mkubwa anambia sikiliza, inawezekanaje mimi siku nikimwona nitamwambia hongera bonge la bwana kila kitu. Sasa mimi sasa nishavurugwa, nitaambia kila kitu. Bidada Asiye akaona uze mbwela ananipigia zangu kelele, akaondoka zake kuelekea jikoni. Kufika jikoni akati anataka kunywa maji sasa Gusa anayeanza kumwambia onekana huyu mwanaume amekupa kiungulia cha kutosha na amekufanya amekosa kiu. Akatoka kwa hasira. Sasa wakati anatoka kwa hasira akapata kukutana na bwana mkubwa Kema. Sasa Kema akaanza kumzingua bidada Gusa, kumwambia unamwambia nini? Unamwambia nini? Anambia sikiza, wewe ndio utakao niambie kuna nini katikati yenu. Anambia ah, unataka kujua ni kaka yako Mara. Kama ufanyaje? Kangu hajui chochote. Foka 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 foka. Binedit akaingia kati. Binedit kuingia kati naye akaweka mtu kati na bwana mkubwa Kema. Kema akaambia wote wawili, sikizeni, mnatoka nyinyi wote wawili, msimfanye chochote bidada Asiye, mkae kimya. La sivyo nitaambia watu kila kitu na nipo tayari ndoa yangu mimi na Helen ivunjike. Bwana mkubwa Kema akaondoka. Ned akamwambia Gusa, kuwa na heshima, heshimu mipaka yako. Upande wa pili Nekmi na gari lake la kukodisha limepata ajali. Bidada Iyad ndo kalisababisha imepata ajali. Kwa hiyo Nekmi sasa hivi anachanganyikiwa. Gari ya kuripea gari aliyogongesha ataipata wapi? Sasa upande wa pili bidada Merali anaenda kukutana na Asia huku akimwambia kwamba nguo alizovaa sasa hivi amenunuliwa na bwana mkubwa Rachi, huku akisema kwamba kuna atachukua nguo baadhi atamrudishia Rachi, lakini Rachi akizikataa, bidada Asia akamwambia kama Rachi akizikataa hizo nguo zifiche tu, ili mradi mke wake Zaidi asifahamu chochote. Ama vipi kuhusu ambaye kuhusu mimi Mahir na Zual wameonekana na bwana mkubwa Kema wakipigana mabusu, ambaye itakuwaje? Au Mahir atakuwa amemwambia nyinyi ndio yani mchongo? Ambia hapana, sidhani kama atakuwa amemwambia. Kwa hiyo umeamuaje? Mimi sijaamua chochote, sijui nifanyaje. Merali sasa anaanza kumwambia sikiliza, mchumba mzuri, mwanaume mzuri hapo ni Mahiri. Mahiri ni mkweli na mwazi kwa kila kitu juu yako. Sasa bidada Asia akapata kupigwa simu na mwanae Ugu, kwa hiyo akabidi aende akaondoke kuelekea nyumbani kwake, huku bidada akisema atafanya mpango ndoa kati ya Mahiri na bidada Asiye iweze kuwa ya kweli.